Kuanzia sasa, kiongozi atakayekuwa na kesi ya rushwa na yuko chini ya uchunguzi, tutamsimamisha kazi ili apishe uchunguzi. Kiongozi wa umma lazima afanye kila linalowezekana kuwa mfano na kigezo cha tabia njema na ajiepushe hata na vitendo vinavyoweza kumfanya atiliwe shaka.
DrMwinyi amesema hayo katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakili Kikwajuni jijini hapa wakati alipozungumza na viongozi, watendaji na wafanyakazi wa utumishi wa umma katika kilele cha maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu. Rais DrMwinyi amesisitiza na kurejea maelezo aliyoyatoa kwa nyakati tofauti dhidi ya watendaji waliohusika au kutiliwa shaka ya kuhusika na vitendo vya rushwa na ukiukwaji wa maadili kuwa serikali anayoongoza itakabiliana ipasavyo na vitendo vyote vinavyoathiri utekelezaji na misingi ya utawala bora.
Kila siku tunasikia katika vyombo vya habari, lakini ambacho sijasikia wale waliochukua wamefanywa nini. Ningependa niwatake ZAECA sasa, pamoja na kurudisha fedha hizo kwa wenyewe, waliochukua fedha kwa kuuza ajira za serikali wachukuliwe hatua kali za kisheria.
DrMwinyi amesema ni jambo la kusikitisha kuona taarifa iliyowasilishwa kwake kutoka ZAECA kuonyesha kuwepo tatizo kubwa la ubadhirifu wa mali za serikali na wizi katika utekelezaji wa miradi mikubwa. Amesema anatambua hatua zinazoendelea kuchukuliwa na serikali kuwa hazitowafurahisha watu wote, hivyo akawataka wananchi kuikubali hali hiyo kwa msingi kuwa watu wengi wataguswa.
Nilisema nchi yetu hii ina tatizo kubwa la muhali. Tukioneana muhali hatutojenga. Kwa hivyo naomba mnivumilie, na hili narudia kusema, naomba mnivumilie kwa sababu hatua hizi lazima tuzichukue.
Rais DrMwinyi amepongeza kazi kubwa iliyofanywa na awamu zote za serikali zilizotangulia ya kuunda taasisi na kutunga sheria zilizo bora katika kufanikisha dhana ya uimarishaji wa utawala bora.
Kazi kubwa imefanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 7 na awamu zilizotangulia katika kuunda taasisi na sheria nzuri na kuimarisha utawala bora. Ni mithili ya kusema tayari tumeshajenga miundo mbinu madhubuti. Kazi iliyo mbele yetu sasa ni uwajibikaji katika kuhakikisha kwamba mambo hayo mazuri yaliyoasisiwa na serikali yanawasaidia wananchi katika kupata huduma bora na kuimarisha maisha yao.
Amewataka washiriki wa mkutano huo kuyatumia vyema maadhimisho hayo kutafakari umuhimu wa kuendeleza maadili mema ndani ya jamii sambamba na kupiga vita vitendo vya udhalilishaji wa watoto na unyanyasaji wa kijinsia. Mapema waziri wa nchi ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora Harun Ali Suleiman ametoa wito kwa wananchi kuunga mkono juhudi za Rais wa Zanzibar katika kuimarisha utawala bora pamoja na kulaani kwa nguvu zote vitendo vya rushwa.
Nitoe wito kwa wananchi wote kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa yale anayofanya na hatua anazochukua. Naomba kila kiongozi ambaye amepewa jukumu katika serikali yetu ya awamu ya 8 kuweka mbele maslahi ya taifa kwa uzalendo, uaminifu na uwajibikaji wa kiwango cha juu ili Zanzibar njema tunayotaka ikamilike.
Waziri Harun amewataka watumishi wote wa serikali kudhibiti siri za serikali na kubainisha hatua zitakazochukuliwa dhidi ya watumishi wasio waaminifu watakaovujisha siri hizo. Naye mwenyekiti wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma Asa Ahmad Rashid amesema maadhimisho hayo ni muhimu kwani yanaongeza uelewa kwa wananchi juu ya dhana ya utawala bora na misingi yake.
Maadhimisho haya ni muhimu kwa nchi yetu kwani tunaweza kuongeza zaidi uelewa wa dhana ya utawala bora na misingi yake, ikiwemo mapambano dhidi ya rushwa, haki za binadamu, uwajibikaji, uwazi, uadilifu na athari za mgongano wa kimaslahi katika kutekeleza majukumu ya umma.
Nikiripoti mimi ni Salum Shehe.